Namna ya kumuuliza mtu. Kwa hiyo tunapoanza kama mada yetu ya leo, tunajua kabisa ni tulishasema ni juu ya umoja. O ni njaa. Ma ima tulishaona kuwa inatumika kuuliza swali na hukaa mwishoni mwa sentensi. Kwa ndio maana tunaposema ni oma, ina maana are you hungry? Je, una njaa? Sehemu ya kwanza ya somo letu tutajifunza matumizi ya misamiati na grama. Neno letu la kwanza ma, ili tulikwisha liona, hutumika kuuliza swali na hukaa mwishoni mwa sentensi. Kwa unapolitumia hili neno kuliweka mwishoni mwa sentensi unakuwa umetengeneza swali. Kama topic yetu inavyosema ni o, ina maana una njaa. Kwa tunaposema ma, ina maana tunauliza je, una njaa? Ndio matumizi ya neno ma. Neno letu la pili ye, hili ni pia, yani also, ni kielezi ambacho hufuatwa na kitenzi. Kwa mfano naposema wa khima, yani niko busy, lakini naposema woye khima ina maana mimi pia niko busy. Msamiati wetu wa tatu ni bu. Bu, hili neno hutumika kukanusha, yani hapana. Bu, yani ina maana ni hapana. Kwa hiyo hutumika kutengeneza negative. Kwa mfano labda naposema na labda mtu namuuliza ni homa, yani are you okay? Unaona, anaweza kusema wapuho, I'm not okay. Lakini katika salamu unaposema wapuho sio, yani sio katika format nzuri ya kujibu salamu. Labda kwa mfano mwingine ninaposema labda wa shi.